Ni wakati wa ufunguzi wa hoteli ya Double A iliyofunguliwa katika eneo la Nungwi, mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo zaidi ya dola milioni 2 zimetumika kukamilisha hatua ya kwanza ya uwekezaji huo.
Kisha kwamba uwekezaji huu kwanza kabisa unawanufaisha wanashehia wa shehia hii tulokuwepo, ikiwemo katika masuala ya kazi, ikiwemo katika masuala ya utoaji wa huduma mbalimbali, lakini vile vile inapohusika na masuala ya huduma za kijamii.
Mbali na hilo, Waziri Soraga anasisitiza utunzaji wa mazingira nchi kavu na hata katika eneo la bahari ili kutunza vivutio vilivyopo.
Kwa hiyo uhifadhi wa mazingira hauishii tu katika nchi kavu, lakini hata bahari yetu hii wageni wetu wanapotumia kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo diving na snorkeling na vitu vingine kama hivyo, basi ni muhimu sana wakajaribu kuwaelimisha wageni kuhusu umuhimu wa kuhifadhi hata mazingira ya bahari ili isiwanufaishe wao tu wanapokuwepo kwa wakati ule, lakini vile vile na wageni wengine ambao watakuwa wanakuja kwa siku zijazo.
Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja ni Ayubu Mohamed Mahmud anasema ufunguzi wa hoteli ya kitalii katika eneo la mkoa wa Kaskazini Unguja ni kuendelea kuimarisha dhana ya utalii katika mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo kwa sasa asilimia 60 katika uwekezaji wa kitalii Zanzibar inaongozwa na mkoa huo. Sambamba na hilo, amewahakikishia usalama na utulivu wawekezaji na watalii wanaofika katika mkoa huo.
Tunahakikishia usalama katika mkoa wetu na wageni na wenyeji watakaotembelea na wanaoishi katika mkoa wetu wataendelea kuwa salama. Kwa nini tunahakikishia hilo? Kwa sababu tukizungumza utalii, jambo la kwanza ni usalama. Tukikosa usalama, hatuna utalii.
Andriani Heldi akishirikiana na mkewe ndiyo waliowekeza maeneo haya, akieleza miundombinu, usalama na utulivu ni miongoni mwa sifa zilivyowavutia kufanya uwekezaji wa hoteli katika eneo la Nungwi, mkoa wa Kaskazini Unguja.
As a pilot, I realized you have a new airport at Nungwi, but no infrastructure. So that's my first task, to invest in this airport. And I approached already the president to do so. But first, we needed a home. And then we looked around and we found this little place. There were like 9 little rooms, and we could purchase it, and we decided to invest here.
Ufunguzi wa hoteli hiyo ni mwendelezo wa kukuza uchumi kwa wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja kupitia shughuli zao mbalimbali, licha ya kupata ajira, bali pia shughuli zao za uvuvi na kilimo, hali inayoimarisha kauli ya utalii kwa wote.